Tutupie jicho meza ya teknolojia ambapo wiki hii tuzo ya Nobel ya mwaka 2018 zimetolewa kwa washindi kwa mara ya kwanza kwa miongo kadhaa. Mmoja wa washindi wa tuzo ya sayansi na fizikia ni mwanamke. Je, nini hasa amefanya mwanamke huyu? BMJ Muridhi anaripoti.
Mmarekani mmoja, Mkanada na Mfaransa ndio watu watatu walioshinda tuzo ya Nobel ya sayansi ya fizikia ya mwaka 2018 kwa uvumbuzi wao ulioleta mafanikio katika teknolojia ya kutumia miale ya lesa ambayo umaarufu wake wa kimatibabu umeendelea kuongezeka. Teknolojia hiyo ya miale mikali ya umeme hutumika kufanya upasuaji kama vile wa macho na hugeuza miale hiyo na kuwa kama vifaa vidogo zaidi vya kufanyia upasuaji. Arthur Ashkin, raia wa Marekani, amekuwa mtu mzee zaidi kushinda tuzo ya Nobel akiwa na umri wa miaka 96. Alitangazwa mshindi wa nusu ya tuzo hiyo, huku Mfaransa Gerard Mourou, ambaye pia ana uraia wa Marekani, akishirikiana na raia wa Canada Donna Strickland, ambaye ni mwanamke wa kwanza kwa miaka mingi kupata ushindi huo, wamechukua nusu ya pili ya tuzo hiyo kwa kazi yao ya kuimarisha teknolojia hiyo ya laser beam. Uvumbuzi wa teknolojia hiyo kwa mara ya kwanza ulifanyika mnamo miaka ya 80, lakini wanasayansi hao watatu wameendelea kutoa mchango mkubwa wa kitaaluma kuimarisha na kupelekea umaarufu wake kuongezeka, hususan katika njia za kisasa za kutoa matibabu. Tuzo ya Nobel kuhusu matibabu ilitolewa Jumatatu wiki hii kutambua uvumbuzi wa namna ya kutibu saratani. Hata hivyo, kwa mara ya kwanza kwa miongo kadhaa, tuzo ya fasihi haikutolewa kufuatia kashfa ya shutuma ya ngono iliyowakumba baadhi ya wanachama wa bodi inayotoa tuzo hiyo na kupelekea wengi wao kuondoka kwa taasisi hiyo yenye makao yake nchini Sweden. Kwingineko, makampuni ya kutengeneza magari ya Ulaya yanaendelea kuunda magari yanayotumia umeme kama yanavyoonekana katika maonyesho ya magari ya Paris ya mwaka huu na kutoa ushindani mkubwa kwa kampuni ya Tesla ya Marekani ambayo imepata umaarufu kwa kuimarisha teknolojia ya magari yasiyotumia mafuta ya petroli. Na pamoja na azima ya makampuni hayo kushindana na kampuni ya Tesla, kanuni za biashara za Umoja wa Ulaya pia zinayashinikiza na kuyapa masharti ya moja kwa moja ya kuunda magari kama hayo yanayotumia umeme kwa kipindi kilichowekwa. Haya yanajiri huku kampuni ya Tesla ikiendelea kuwa na matatizo kufuatia mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji Elon Musk kushtakiwa na wakuu wa soko la hisa la New York kwa kuwapotezea mali waweka hisa alipotangaza kwamba kampuni itajiondoa kwa soko hilo la hisa. Hapana shaka hali hiyo imeathiri kasi yake ya utengenezaji wa idadi kubwa ya magari hayo. Wachambuzi wanasema huenda Ulaya ikaishinda Marekani kwa utengenezaji wa magari yanayotumia umeme, hususan kwa sababu ya kanuni zinazodhibiti gesi inayotoka kwa mafuta ya petroli. Masharti hayo huenda yakaongeza idadi ya magari yanayotumia nishati ya umeme kwa kiasi kikubwa katika kipindi cha miaka 5 au 6 kutoka sasa. BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran sana BMJ Muridhi kwa taarifa hiyo. Ni hayo tu kwa leo mtazamaji, usikose kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Kwa niaba ya wenzangu wote, naitwa Mary Mgawe.